Lena,
Be.
kwa hiyo unataka kusema kwamba mmefunga shule au umekuja kututembelea?
Hapana, sijafunga, nimerudishwa kwa sababu ya ada.
Oh. Okay. Hivi unaweza ukakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tumeongea kuhusu nini?
Hapana, sikumbuki.
Au kumbuki? Lena, sikia. Mimi unajua kwamba sikusoma na ninaishi kwa ujanja janja wangu tu na maisha yanakwenda. Unaelewa hilo, si ndio?
Ndio, naelewa.
Sasa sikiliza. Nimebahatika kukusomesha hiyo kidato cha kwanza, kidato cha pili mpaka kidato cha tatu. Lakini nikwambie kitu kimoja mdogo wangu, huwezi amini. Mimi kwa sasa hivi sina pesa. Yaani mimi sina hela ambayo naweza nikakuongezea sasa hivi nikalipa hiyo sijui form 4 ukaimaliza. Mimi sina hela. Lakini nikwambie kitu. Mungu hamtupi mja wake. Mimi hapa kaka yako siwezi kukuacha wewe ukaangamia, ukapotea, yaani ukakaa huna kazi. Si umenielewa?
Ndio.
Sawa. Kuna rafiki yangu mmoja amefungua roji. Inakuwa na baa mle mle, umeelewa? Na alikuwa anatamani sana ampate meneja. Na mimi kwa sababu wewe mdogo wangu ninajua umeshakuwa na uko vizuri, una uwezo wewe wa kuwa meneja. Na utakapokuwa meneja, unaona mdogo wangu, wewe ukiwa meneja unawasimamia wengine. Alafu yule bwana kwa bahati nzuri yeye anaishi nje, hayupo hapa. Kwa wewe unaweza ukawa unapata vipesa vidogo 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 vidogo, unajikuta sasa unaweza kupata ganji. Na mimi kakako si unajua napenda vitu vitu. Sasa nikawa nakuja pale, nafika pale, umeona kidogo unanikaribisha, alafu pesa nitumia mimi inarudi kwenye mambo yangu. Lakini nzuri zaidi, unajua wanaofanya kazi, watu wanaofanya kazi ba wanapata pesa ndogo, yaani za bahati mbaya. Unajua, na unaweza ukapata hizo pesa za bahati mbaya ukajikuta kakako umenisaidia, umeona, ukajikuta yani tumefanya mambo makubwa, umeona? Alafu wewe ndio utakuwa unawasimamia wafanyakazi wengine. Si unaona kwamba hiyo ni bingo?
Kaka, mimi siwezi.
Unasemaje?
Siwezi kufanya kazi baa.
Yaani mimi nimekaa hapa na kueleza mambo ambayo yani mambo ya msingi ambayo yanajenga, unakuja kuniambia kufanya kazi ba wewe?
Mimi nataka kusoma.
Kusoma, kusoma, nataka kusoma. Kusoma nani kwanza? Unataka kusoma wewe uwe nani wewe?
Siwezi kufanya kazi baa.
Unataka kuniambia kwamba mnajifunza shuleni kubishana na kaka zenu, si ndio yake?
Hapana.
Sasa mimi nimesema hivi, sina pesa ya kukulipia. Kwa hiyo unataka mimi hapa niuze figo yangu nikupe wewe usome umalize form 6 uje hapa na mimba, si ndio maana yake?
Hapana. Soma, yani sio maana yangu hiyo, lakini mimi siwezi kaka.
Watu wangapi wanasoma hapa, mnamaliza form 6 unakuja na mimba, mko huko mmejaa, mnajiuza huko, mnajiuza barabara, alafu unakuja kuniambia vitu gani?
Kaka, hao ni hao, sio mimi, mimi siwezi.
Sasa nikwambie kitu, mimi sina hela yoyote ya kuendelea kukulipia wewe. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kaka, mimi sijakuelewa kabisa kwa sababu wewe ni kaka yangu. Kwa hiyo mimi nitaenda wapi? Nimwambie nani kama sio wewe?
Sasa nikwambie kitu. Toka hapa uondoke.
Sasa kaka, unawezaje kuniambia maneno kama hayo?
Kwa mimi kukusomesha kwamba ni lazima mimi nikusomeshe wewe.
Sasa kaka, wewe si ni kakaangu au?
Kwa mimi kwa kakako.
Basi sawa, mimi nitaambia ndugu wengine, wakikataa serikali ipo kwa ajili yetu.
Kwa hiyo kama ulikuwa unajua serikali ipo kwa ajili yenu, kwa nini kuanzia kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya uko unanikingia mimi na serikali ipo kwa ajili yetu?
Sasa wewe si kakaangu, wewe ndo kama mzazi wangu, kwa hiyo niende wapi?
Yaani usije ukanichanganya, yaani usinivuruge wewe. Usije ukanivuruga tena, usije ukanikingia meno hata siku moja unaniambia masuala ya serikali hapa. Serikali iko kwa ajili yetu. Wewe mpuzi nini? Sasa sikia. Kwanza naomba uondoke. Kwanza usinichanganye mimi.
Kaka, naenda, lakini fikiria mara mbili mbili maneno unayoniambia mimi.
Nifikirie nini? Nimeshamaliza, nifikirie vitu gani? Huko kwa umejaa kwanza, umejaa huko mnajiuza liquid, alafu unasema nifikirie kitu gani? Puzi mmoja.
Samahani mume wangu, na mazungumzo naye kidogo tu. Kipindi nipo ndani nimesikia ukizungumza na mdogo wako. Alikuwa anakuambia kuhusu ada. Kwa kweli mimi sijafurahishwa na majibu yako uliyompatia. Mdogo wako amekuja mume wangu, Anakuomba ada 300,000. Kweli unashindwa kumpatia mtoto akasome? Unajua yule ni mdogo wako. Pia kabakiza kaka ambaye ni wewe. Alafu isitoshe mume wangu, yule ni mtoto wa kike. Anaitafuta kesho yake. Huwezi ukamjibu kama vile sijapendezwa na majibu yako mume wangu. Okay, anyway. Hivi kweli mume wangu, uko wanawake zako wote unawapatia hela? Nasikia sijui unawafungulia biashara, sijui mimi I don't know. Lakini kwa mdogo wako mume wangu 300,000 ada imekushindwa kweli? Kwa nini unakuwa hivyo? Yani yule ni mdogo wako, kumbuka. Imeniuma kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa kike. Nimepitia maisha hayo. Sipendi kuona anakuja anakuomba wewe msaada, unamwambia vitu ambavyo hata mimi nisingeweza kuvifanya kama mtoto wa kike.
Umemaliza? Nisikize nikwambie. Siku hizi unajifanya mwema sana, si ndio? Yaani unajifanya wewe ni mwema sana kiasi kwamba unaanza kuingilia. Yaani maana yake kwamba ulikuwa unanisikiliza ninaongea nini na mdogo wangu. Nisikilize nikwambie. Nimeshakwambia mimi sina pesa. Wewe unaona humu ndani mimi nina pesa, si ndio?
Hapana mume wangu, naelewa, lakini basi ungemjibu vizuri.
Wewe unataka nimjibuje?
Kuna maneno ya kuongea naye. Okay, sasa unamwambia mdogo wako akafanye kazi guest sijui ba hivi, mume wangu kweli naingia akilini hiyo?
Haya, wanaofanya kazi roji yeye anawazidi nini?
Mume wangu sijasema anawazidi chochote, lakini kwa majibu uliompatia sijapendezwa nayo mume wangu. Yule ni mtoto wa kike, hata mimi mwenyewe nimetoka huko huko. Okay, hivi wewe ungenikuta mimi nafanya kazi ba au guest, si ungekuwa unanidharau sana? Au yeye akafanya kazi ba, akafanya kazi guest, akipata matatizo mengine huko, akibeba mimba, unakuja unamfukuza hapa hapa.
Oh,
Yupo kule.
ni wewe unasumbuka akibeba mimba asomi. Mtu akibeba mimba asomi, anazaa. Kwani shida iko?
Mume wangu huyu ni utandawazi. Inabidi asome ili aje aajiriwe baadaye. Apate kazi nzuri. Kweli akafanya kazi bana, yenyewe ni kazi, kazi kweli mume wangu.
Okay, nimekuelewa. Kwa sasa mimi sina pesa. Sasa akae tu nyumbani. Basi asifanye kazi ba, atakaa nyumbani.
Mume wangu 300,000 unashindwa kumlipia ada akaendelea na masomo.
Na mimi sina pesa hiyo. Sina.
Lakini kwa wanawake zako unawapatia pesa.
Kwa hiyo unaanza kunitukana. Maanake mimi nikiwa na wanawake na kuita wewe wahesabie hiyo pesa wapi au?
Sijakutukana kwa sababu mimi najua mume wangu 300,000 huwezi kukosa ada. Kwa sababu kama una uwezo wa kuwapa wanawake zako, huwezi kukosa kumpa mdogo wako pesa akalipe ada.
Okay. Kama kuna mwanamke yote unamfahamu niliwahi kumpa hiyo pesa, nenda umwambie akupe ukamlipia ada. Ngoja nikwambie kitu. Usirudie kuongea kauli kama hizo na mimi tena. Umenielewa? Kaninyoshee zile nguo ni tavaa baadaye, alafu niweze kuondoka. Achana na mimi. Labda unadhani hiyo biashara inaweza ikawa ni kiasi gani?
Kama milioni 5 hivi.
Oh, milioni 5. Okay, I think this week naweza nikakupatia hiyo milioni 5. Nitaitafuta. Milioni 5 kwa mambo unayoyafanya ni makubwa sana. Unajua kutoa muda wako kuniviringisha viringisha hapa. Kazi kubwa sana. Lazima nikupatie.
Asante mpenzi wangu sana, jambo kubwa kwenye maisha yangu.
Nimefurahi. Kweli? Afu ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi wake zetu hawatuvalishi nguo. Umeona? Yaani unajua combat za jeshi, Haruhusiwi kushika raia. Sasa wake zetu na hizi nguo si wamegeuza combat, hawezi kutuvalisha nguo majumbani. Funga napa.
Ndo wanapokwama hapo, acha tuwasaidie.
Hapo ndo anakwama. Au vipi? Na unajua kusaidia vyote. Ni hatari. Taratibu.
Unajua mama, Jambo linanitatiza sana siku hizi. Kila napotoka na mtu nagundua kitu kipya.
Umekuwa mpelelezi?
Hapana mama. Unajua wateja wengi naokutana nao siku hizi ni watu tayari ambao wana familia zao. Unakuta mtu yuko vizuri kabisa kiuchumi. Mfano huyu wa juzi nilimwomba milioni 5.
Milioni 5.
5. Haikuwa shida kwake. Aliniambia atanipa. Lakini kitu kinachonichanganya mama, mimi kwa umri wangu nitazamie nipate vijana wa rika langu, lakini sivyo. Nakutana na watu tayari ambao wana familia zao, na kila mtu anapokuja anakuja na stress zake, huyu ana haya, huyu ana lile, huyu kile.
Sikiliza mwanangu, hawa wanaume unaoona hapa mitaani au sehemu yoyote ile, wanaume huwa hawapendi kitu kinachoitwa vurugu vurugu. Wanataka amani sana wanaume. Na wanaume anapokosa utulivu kwa mke wake wa ndani, anaamua kutafuta mtu mwingine. Vile vile hawa wanaume unaowaona, matatizo yao huwa wanayaweka kwenye moyo, na vile vile anapoamua kutoa matatizo yake, akithubutu tu kukueleza yale matatizo aliyonayo, hapo sasa unamuelewa vizuri, na hapo ujua kwamba anapokuja kukueleza hayo mambo yote hayo, nyumbani kwake hapakaliki. Sasa mwanangu, mwanaume ukishampata kwa namna hiyo, wewe unachopaswa kukifanya ni kumpenda, ni kumweka kwenye hali fulani, kwa sababu sasa hivi ninachotaka kukuambia, wanawake hawawaridhishi inavyotakiwa. Wanawake wanakuwa na mambo mengi, kwa hiyo wanaume wanakosa ule upendo, hawana watu wa kuwapetipeti, si unajua mwanangu eh? Kwa hiyo wewe ninavyokujua mwanangu, hawa waume za watu ndo wakushikilia. Tena utakuta hata wanawake wanasema hawa wanawake waume zetu sisi hawana nguvu za kiume, sijui nini, mambo mengi tu wanayasema. Wewe ukimpata mwanaume, jaribu kumweka vizuri, mpende pale anakotaka kushikwa mshike vizuri. Nasikia mwanangu, umenielewa?
Na sasa mama, ngoja tuendelee kuwasaidia majukumu yao.
Hapo sawa.
Hao wanaosema kwa hawana maana, mara hao wana nguvu za kiume, mara sijui nini, akija kwetu wako fit kabisa. Unaelewa? So mtu ukishamshika penyewe, amsikia oh, nitakupa milioni 5, mara oh, nitakununulia kiwanja, mara sijui nini. Huku unamwangalia familia yake ina hali ngumu kani. Mama, je, niende.
Aya mwanangu. Baba, ndo tumefika.
Karibu.
Safari ilikuwa ndefu sana,
Pole.
lakini baba, kazi zako nzuri ndizo zimenifanya nirudi.
Tawere,
Nina binti yangu hapa, nimemleta kwako.
ana shida gani?
Binti yangu nataka nyota yake ing'are. Baba, nataka unisaidie.
Ndio.
Binti yangu nataka akiwa anapendana na mwanaume ampe hela,
Sawa sawa, hapo ameshafika.
ampe kila kitu.
Hapa ni kwenyewe. Wewe unajua kazi zangu kila siku.
Ndio.
Tawile.
Hazina mambo ya chenga chenga.
Tawile.
Kazi ya nenjija mpangi nonangu. Binti, nyota yako itang'aa. Hebu karibia hapa. Njoo, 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 njoo. Temea mate. Haya, zungumza maneno yako yote unayoyataka hapa. Haya, nuya tena. Hanya matuni maja, hanya matuni maja matu. Hanya gosia veje bongene bafo. Shika hii. Shika na hii, usichanganye na hiyo. Shika, weka hapa juu. Weka mkono hivi. Usitetemeke. Matu ongene jene maja mwangnyoyu yafai. Ahange gosene vajene vimulando mulia matu munga. Bonge veje kabisa. Mama,
Ndio.
weka hela hapa. Okota zile dawa zako hapa kwa mkono wako. Haya. Moja weka kwenye mkono huu wa kulia. Ingine ashikilia hii. Sasa hivyo vijiti vitatu, viwili utakuwa unaweka kwenye maji. Yale maji utakuwa unaoga, usiyamalize. Ukioga yale maji yasiishe, unayabakisha. Unaoga asubuhi na usiku. Nyota yako itakuwa kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, maana matajiri wote ndo watakuwa na kuhitaji wewe. Utafanikiwa, nyota yako itazidi kung'aa. Sasa na hii utakuwa unaongea kila na mwanaume unapotaka kuongea naye, hata kwenye simu unaweka kipande kimoja mdomoni. Temea mate hapa.
Hata wanaume wenye wake zao natamani kabisa, lakini wanaume ambao wana vipato vikubwa, matajiri, wamtamani, wampende mtoto wao, wampe kila kitu.
Sasa kazi yangu nimemaliza.
Tawile.
Tawile.
Halo?
Baby. Mambo vipi mpenzi? Mbona upokei simu? Yaani nimepiga zaidi ya mara 4 kabisa ushiki simu mpenzi wangu, baby wangu kipenzi. Mwa. Yaani nakwambia mtoto yani kwa kweli. Sasa sikiliza.
Nimekupokea bwana.
Halo?
Halo?
Nani anaongea? Hivi wewe mama, mbona huna akili? Sasa simu ya mwanao unapokea ili weje sasa?
Akili ipi? Kwa hiyo wewe unatuchezea chezea tu mama na mtoto, si ndio? Eh?
Mama sukari, sikiliza, kiwanda si kimoja bwana, wewe na mwanao. Sasa shida iko wapi? Mimi nikwambie kitu kimoja, sikiliza. Kwanza wewe umeshazeeka, hebu niachie kwanza mwanao kwanza ni peti peti na wewe. Mbona mambo ya ajabu? Sasa unapokea.
Acha umalaya wako, acha umalaya wako. Acha umalaya wako wewe.
Sasa mara sikiliza, unajua mimi ndo nakuweka mjini wewe. Unasikia? Alafu usianze kuleta mambo ya ajabu ajabu, mimi nitakupoteza alafu nakwambia. Sikiliza, wewe niache ni
Utanipotezea wapi? Utanipotezea wapi? Wewe unashangaa shangaa nini unapokuwa unatubinua binua mama na mtoto, unafikiri nini? Acha umalaya wako wewe.
haki ya Mungu haki ya Mungu nimeamini wivu hauna umri. Sikiliza nikwambie, acha mambo.
Una shida gani mwanamke wewe?
Acha. Shida gani?
Hivi una nini wewe kibibi kizee wewe?
Mimi?
Unanikela mama, unanikela, unaniudhi. Una nini wewe?
Shida gani?
Hebu jiheshimu bana, jishikilie mama, unanikela.
Angalia nimekuzaa wewe.
Umenizaa vitu gani? Simu yangu unapokea ugundue nini? Ya kwako hii?
Kupokea.
Huna simu? Huna simu? Tusizoeane mama. Jaribu kuwa na mipaka yako.
Kwa hiyo nisingechukua simu.
Usinge nini? Ya kwako inakuhusu? Ikiita hapo inakutekenya.
Angalia nimekuzaa wewe mwanangu.
Simu yangu unapokea nini? Itoshe kusema wewe ni mtu mzima, ujiheshimu. Upo kwangu hapa na kufuga we bibi hapa.
Kwa hiyo unataka kunipiga?
Naomba ujiheshimu.
Nitakulaani wewe mtoto.
Laani huko shalaani wangapi wewe?
Inyo mwana kunjuma inyi. Mara nkuzaire. Na kutoka muibu ndomo. Ah! Umwana ije. Ije. Nja ukurama. Nja ukurama. Ninkurama.
Mama. Mama niachie bana, una nini wewe? Mama nitakuumiza mama, mama. Nitakuharibu sura sasa hivi, usinizoe bana. Hebu
We mtoto wewe. Wewe mtoto wewe. Umekuwa sasa. Umekuwa. Eh? Umekuwa. Unanikunjia ngumi mimi. Unanikunjia ngumi. Mama yako niliyekuzaa kutoka hapa tumboni. Unanikunjia ngumi wewe. Kwa sababu ya wanaume unaowapenda huko. Mpaka sasa hivi unioni mimi mama yako.
nani kanifundisha wanaume kama sio wewe? Umenitoa shuleni mara ngapi unanipeleka kwa wanaume? Nani kanifundisha mama nakuuliza? Leo unanipigia kelele kwa sababu za kipumbavu, wewe ndio umenifundisha? Acha nikuumize na bado. Mama nitakuumiza.
Unaniumiza mimi?
Nitakuumiza.
Sasa mimi nitakuumiza wewe.
Tutaona. Kazana.
Mtolee umalaya wewe.
Nani kanifundisha?
Unitolee umalaya.
Wewe ndo mwalimu wangu, sasa enjoy. Fly. Matokeo ndo haya. Na bado nitakupiga nikuharibu zaidi.
Mimi ndo nitakupiga sasa.
Huu ni mwanzo, yani huu ni mwanzo.
Mimi ndo nitakupiga. Wewe ninakwambia, usipojirekebisha ukaacha umalaya unaokusumbua kutoka huku na huku, utakuja kuona.
Mama nitakuharibu mama. Mama tusizoeane. Nitakuvuruga sasa hivi.
Unamvuruga nani?
Nitakuvuruga nikuharibu huo uso. Mama, nakuheshimu. Naomba ujiheshimu.
Mimi
Jiheshimu. Mtu mzima hovyo, sio ukoje wewe? Yaani huu ni mwanzo. Tutaenda. Utafurahi.
shit.
Hivi wewe ni mwanaume gani usikuwa na haya wewe? Yeye unatembea na mimi wakati unajua unatembea na mama yangu. Unafanya mimi na mama yangu tunagombana kwa ajili yako. Hivi wewe Onyango ni mwanaume aina gani usijitambua wewe? Tumegombana, mamangu kanipiga umefly. Si ndio?
Dawa yako inachemka.
Halo? Halo? Najua unanisikia na unisikilize vizuri. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Kati yangu mimi na mwanangu, nani ulianza naye? Kwa sababu mimi ninachokiona hapa, mpaka mwanangu anaamua kunipiga na kunitolea maneno mabaya. Kwa nini unapenda kutuchanganya lakini? Unatugombanisha mimi na mwanangu. Yaani we mjinga kabisa. We mjinga kabisa. Mwanangu niliyemzaa ananikunjia ngumi mimi, ananitukana matusi ya nguoni. Sasa unapata faida gani mimi ninapogombana na mwanangu? Unasema kwamba tutajijua sisi wenyewe, si ndio? Una adabu, nakwambia una adabu, mjinga sana wewe. Sifanye vitendo vya namna hiyo. Huwezi ukatumia mapenzi yako kwangu mimi na mwanangu. Hivi mwanangu, umeanzaanzaje kutembea na mwanaume ninayetembea naye mimi? Umepata ujasiri gani?
Mama, inatosha. Usinipigie kelele. Kwanza upo kwangu. Kama huyo bwana anakupenda mwambie akupangishie utoke kwangu. Ndio.
Makubwa.
Nimechoka.
Lakini nilitaka nikwambie kwamba tupeane gepu.
Lakini nini? Gap gani mama? Gap gani? Yule bwana wewe unaona type yako?
Lakini kumbuka mimi ndio nimekufundisha.
Kunifundisha gani mama?
Umekuwa eh?
Kwa gani achana mimi.
Sasa shogangu hapa. Hizi dagaa mimi siziungi. Tutakula kavu na ugali. Kwa sababu humu ndani hamna nyanya wala kitunguu. Shogangu na tulivyofulia.
Tule tu kikubwa
Kikubwa tu
makubwa.
Na kanapojifanyisha sasa. Shoga sikamfukuza mamake. Mama kaanza, mtoto kamaliza. Jana kimenuka. Yeye na mamake wamechenjiana.
Niambie. We.
Unajua kuchenjiana? Dada, si mtoto anachukua mamake bwanake.
Sinaambie.
Kaa kwa kutulia nikupe. Kamgeuka mamake, anamfukuza mamake kwamba aondoke kwake.
Wacha we.
Si wanashama bwana.
Wewe.
Kwanza hebu nikuulize, yaani kwa akili ndogo tu ulionayo, mabwana wote walioko mjini, mama na mtoto anaweza kashia bwana mmoja?
Shoga yangu hilo nalo neno. Haya, wakati yote haya yanatokea wewe ulikuwa wapi chaombea wewe?
Nilikuwa chumbani mie.
Na ulivyombea wewe dada wewe.
Nasema si wadundane tu mama, mtoto ampige mama. Dada, mama mjini ameshindikana.
Utakuja usutwe na makopo ya watu wa kuvalia madela hapa.
Mimi mwenyewe ninayo madera. Ndugu yangu nikisuta na mimi nasuta, nasuta na mimi nasuta tena. Kusuta suna ndugu yangu.
Watu washakuja 10 hapa wanakuja na Kigoma juu.
Wewe kwa jinsi alivyokauka yule binti, anashoga pale. Kwanza unaona alivyoingia pale ametunyari. Nani ataenda kumnani pale? Nani anataka kuchukuliwa bwana? Kwa sababu ni bingwa kuchukua mabwana wa watu dada.
Utakuja usutwe, mimi simo.
Kusuta suna, ombea suna ndugu yangu.
Chaombea wangu. Hivisho utakuja kuniita. Piga ombea mpaka dagaa wanafanyaje wanaungua. Haya endelea.
We, kupunguza ndo siwezi, kupika nishajifunza.
Haya endelea, utaniita niko ndani.
Na kujua ulivyo mvivu.
Kanitangaze.
Ai, nishakutangaza mapema unanijua. Silazi damu. Friji langu kwanza ligandishi.
Hey, ni wewe tena mwana Isaya mshenzi mkubwa usiyekuwa na haya. Nimekutafuta kwa udi na uvumba, leo nimekupata.
Njoo taratibu binti.
Maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Mbona uko hivi yani hivi hivi hivi? Una nini?
Njoo kwa nukta. Taratibu.
We tena jishikilie.
Taratibu binti.
Mamangu mimi anakuhusu nini? Oh, wanajiuza sijui ndani. Tuliwahi kuja kwenu kuomba kitu? Kuna siku tumekula kwenu?
Binti unikome.
Kuna siku tumekula kwenu nakuuliza?
Kwani nilosema ni ya uongo?
Uongo yanakuhusu nini?
Ni ya uongo. Mimi nasema ni ukweli. Nilichokisema ni cha ukweli. Sijakosa kitu chochote hapo na umbendo unaoneka mjini. Sijui unanielewa?
Kujiuza ni faida. Ndio maana unaona haya yote tunaofanya yanakupeleka hivi.
Alafu usinizoee, mimi sio umri wako. Sijui unanielewa? Mimi sio umri wako. Naomba ulishikilie hilo, unikome. Njoo kwa nukta, taratibu.
Mama yangu hakuhusu, unanielewa? Mimi sikuhusu. Umbea peleka kule na yule shoga yako mfikishie habari. Nikimshika nitakachomfanya hamtokaa muamini kwenye maisha yenu. Wewe sasa nitakutengeneza supu mshenzi wewe.
Ai.
Yaani gari imekaa hapa miezi mitatu yote, utazani kama vile iko maternity bana.
Sisi kosa sio la kwetu bosi.
Sikiliza, mimi nitakuwa nakosa hela za kuwalipa nyinyi.
Yaani aliyekuwa anachelewesha kazi ni msimamizi uliyemweka, kosa sio la kwetu.
Anodi yuko wapi? Anodi yuko wapi?
Anodi huyo hapa. Anodi njoo una
Anodi! Hizi. Hii hapa unakaza. Hebu leta hiyo nani? Leta. Hiyo unakaza vizuri. Wewe nilikwambiaje kwani? Eh? Sikize, msinitanie, unasikia msinitanie? Msinitanie, unasikia? Kama mwezi kazi basi naweza nikafukuza hata nyote hapa. Unasikia? Basi endelea kufunga. Sio kaleta nani mambo ya ajabu ajabu hapa. Alafu na hizi vitu gani hivi mnafunga inaingia? Inabidi kazi nati hapa.
We. Njoo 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 kwanza, usinivuruge sasa hivi.
Sasa niko kazini, mbona una
Unasikia? Njoo huku. Njoo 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 njoo.
Sasa sikiliza basi, uwe mtu, mbona wewe mtu mzima?
Kusikiliza. Kusikiliza nini?
Eh?
Kusikiliza nini?
Taratibu.
Lakini mambo uliyotufanyia mimi na mwanangu unafikiri yako sawa?
Hapa ni kazini. Sasa unakuja kuona unafuata kazini.
Kazini nini? Kazini nini? Nyie bosi wenu mnafanyaje kazi naye?
Kwambie yule mwana wafanyeni kazi basi.
Hakuna. Unabebesha mimi mimba na mtoto wangu wewe.
Acha basi.
Hakuna.
Oh, fanyeni kazi sasa. Sasa mnashangaa nini?
Na mpaka kitaeleweka.
Sasa mama.
Nakwambia mimi labda kama sio mtoto wa mjini hapa, lazima kieleweke.
Sasa unanijazia watu.
Lazima watu wasikie unanibebesha mimi mimba na mtoto wangu.
Sasa sikiliza, mimi nikwambie kuhusu mwanao. Nimekutafuta kwa muda mrefu nikwambie kuhusu mwanao. Huyu mwanao ana matatizo.
Matatizo gani kama wewe sio kumfatafata?
Mimi simfuati yule mtoto, nimemlea, yani mimi namlea kama baba yake.
Kwa hiyo kumlea ndo kumpa mimba, si ndio?
Sasa angempa nani mimba ukafurahi?
Yaani wewe hapo umpe mimba mwanangu na mimi unafikiri kiko sawa kweli? Kinaeleweka?
Fanyeni mama sikia.
Eh? Hakuna.
Sikia basi, mimi na wewe tutamalizana. Hapa niko kazini.
Siwezi kumalizana na wewe.
Yule mwanao mimi alinifuata, unasikia? Akanisumbua. Mwanao ananisumbua.
Anakusumbua wewe. Kwa hiyo akakusumbua wewe alafu na mimi mama yake.
Alafu kwa sababu ni mwanao. Kwa sababu wewe ni mama yake, ikabidi mimi nimlee kama baba yake.
Unamlea kwa kumpa mimba, alafu na hii mimba. Jamani akina mama na akina baba mnaona anayeyafanya huyu? Eh?
Yeah. Sikiliza.
Mnaona jamani?
Mama, hapa ni kazini. Mbona unafanya hivyo?
Hakuna cha kazi hapa.
Tutaelewana. Mimi na tutaelewana.
Mimi sasa nakwambia kitu kimoja. Nisikilize vizuri. Leo nimekuja ni trailer. Nitakaporudi utanielewa.
Sasa
Umeelewa lakini? Ndio utanielewa mimi ni nani.
wafanyeni kazi, acheni kuangalia na nyewe mnashangaa shangaa nini? Wewe unanishangaa shangaa nini wewe?
tuko tunaendelea hapa.
Fanya kazi kama mnafanya kazi.
Ehe. Sasa mama, hapa nimekupata. Naomba mwambie mwanao, mwambie ajiheshimu, msipoamanyie nitaama mimi.
Kuna shida gani mwanangu?
Mwanao kwa kunizalilisha sokoni mimi?
Sokoni? Amekutukana? Sasa mwanangu mimi niliyemzaa huyo huyo unayemsema ananitukana mimi mama yake, ashindwa kukutukana wewe?
Simuogopi na siogopi jela. Jela ndio nilipozaliwa. Si unanielewa mama? Mwambie hivi mwanao ajiheshimu na aniheshimu na afu asinizoee. Umeona, naweza nikamchakata nikampiga piga nikamdunda. Jela ndio nilipozaliwa.
Hapo hapo kwenye kuchakaza. Sasa wewe una nguvu tena ninavyokuona hivi. Chukua huyo mtoto, kata kata, piga. Unasikia? Tena sasa hivi ana mimba. Piga lile tumbo.
Ah, mama, ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ataniona.
Piga kabisa.
Aha, sijui wewe utaniambia nini. Nimekusikia kwa masikio yangu mama. Uko lazima wanao ni wewe kwa sababu zako za kipumbavu, za kipuuzi ambazo hazina kichwa wala miguu.
Tuongee kidogo.
Sitaki. Wafanyaje umesema? Ha? Wanipige, anikatekate, anigaragaze. Ha? Naomba funguo zangu kwanza. Naomba funguo zangu. Unanitumbulia macho ya nini? Naomba funguo. Naomba funguo. Usinitumbulie macho. Sasa basi, mimi na wewe mkataba umekwisha. Unanielewa? Na imani nguo zako zote ndani zimeisha, ndio hizi tu. Kusanya madaso yako yote, tembea. Sitaki kukuona ndani mwangu. Na kama hao ni wazuri kweli unaoambia waniue mimi, tutaona kama kuna hata mmoja atakaye kustiri wewe. Kusanya madaso yako yote, nisikuone ndani mwangu. Nisione mguu wako wapi? Ndani mwangu. Unanielewa?
Mwanangu, tungekaa tukaangalia.
Tukae tuongee nini? Tukae tuongee nini? Ha? Si umeshamaliza na wale unaambiwa nipige dunda huu afanye wewe. Mama, hakuna wa kukuweza wewe. Mimi ndo fungu lako, lakini ujiheshimu, ujitambui, tutakuona.
Mr. Onyango,
Yes.
kiukweli hichi kitu ambacho kimetokea kwa upande wako ni kitu ambacho ni kibaya sana. Lakini kitu kingine pia kwamba ni jambo ambalo nishawahi kukuambia kwamba mwisho wa siku yatakuja kutokea. Kwa sababu una kitu kidogo unaweza ukakichukulia ni simple kwa wakati huo ambao unakifanya, lakini mwisho wa siku kwamba hujui matokeo yake yatakuwa vipi, kikaja kuzua balaa kubwa sana. Bro, nilikwambia na nikakushauri, nikakwambia muda mwingi ambao unaopoteza kwa upande wa pili uwekeze kwa muda wako, I mean uwekeze kwa mke wako ili uweze kujua ni kitu gani ambacho unakifanya uweze kujenga familia iliyo bora. Hivi mama na mtoto leo hii wana ujauzito, wewe unafikiri kwa akili yako labda ndogo au kwa akili yako ulionayo unafikiri unafanyeje hapo?
Najua Kamugisha, habari ya ujauzito ni habari ambayo ni taarifa nzuri kwa kila mtu anayependa kupata mtoto. Na ilikuwa ni wakati mzuri ambao sasa nilikuwa inabidi ni fly kwamba naweza nikapata mtoto na umri wangu. Lakini kinachonisikitisha ni kwamba mwanamke niliyomuoa ana ujauzito. Na ukiangalia ujauzito sasa ni mama na mtoto. Na hata afadhali ingekuwa ni mtoto wake. Kwenye jamii niko poa tu sana, kwa sababu unaweza kuwa na wanawake wawili, na ni maisha yetu ya kawaida ambayo tumeyazoea. Lakini mama na mtoto wake ana ujauzito.
Onyango, hivi sasa hivi utazungumza nini mbele ya jamii? Ni mtu gani ambaye utamwambia hicho kitu ataweza kukuelewa? Bora mimi ni rafiki yako ambaye nimekuzoea, na bahati nzuri ulinishirikisha mara ya kwanza, nikakwambia jambo hili Mr. Onyango unakosea. Nikakukumbusha kitu kimoja tu kwamba kesho na kesho kutwa utakuja kujutia. Leo unajutia, mama na mtoto umempa ujauzito. Wewe unafikiri utafanya nini sasa hivi? Au ni kitu gani ambacho unakiwaza kwamba utakifanya kwa muda huu?
Kamugisha, shida ni kwamba kinachonipa shida sana ni hilo jina ambalo kidogo nishalitengeneza. Watu wanaofanya nao biashara na nini na majirani. Lakini unajua nini? Nina wazo.
Wazo gani?
Mama na mtoto wamepishana kipindi cha kubeba ujauzito. Mama ana miezi 2 na mwanaye ana miezi 4. Sasa unaonaje? Hauna daktari ambaye anaweza akanisaidia kuchomoa hizo mimba alafu nikampa kitu?
Onyango, moja ya dhambi ambayo siwezi kushiriki katika maisha yangu ni kufanya huo upuuzi ambao unaongelea sasa hivi. Sasa hivi ushakubali kuvua nguo, kubali kuyaoga maji. Wakalishe chini, utaelewana nao mwenyewe. Yaani mimi sina kingine cha kushauri zaidi ya hicho. Lakini swala la kwamba leo hii kwamba sijui mama atoe mimba, sijui mtoto abaki na hiyo mimba, hebu achana na hizo issue bwana. Kwa nini uue ndugu yangu? Kwa nini?
Na kwa nini nizae? Na kwa nini nizae mama na mtoto? Sasa jamii iliyonizunguka itanifikiria vipi?
Sasa
Kwa mwanamke sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Yeye kashindwa kubeba. Lakini mbaya zaidi yule au okay. Sawa, nitajua cha kufanya.
sawa.
Yeah. Ni kama anachanganyikiwa hivi lakini nitajua cha kufanya.
Okay. Maamuzi yako juu yako.
Yes.
Onyango, Onyango.
Lakini shoga yangu,
Niambie.
hivi wewe kwa umri ulionao, wewe ndo wa kutembea na mwanaume mmoja na mtoto wako? Hivi jamii inakuelewaje kwanza? Eh? Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, una uwezo wa kutafuta mzee mwenzako ambaye mnalingana umri kama wewe ulivyo, mkaenda sawa, lakini sio wewe na mtoto wako. Jamii itawaonaje ndugu yangu? Au wewe unalichukuliaje jambo hili?
Yaani nikwambie ukweli, shoga yangu, hapa nilipo nina mimba.
Unasemaje?
Mimi ni mjamzito.
Ulipo hapo ni mjamzito,
Mjamzito.
una ujauzito wa yule bwana ambao amembebesha mtoto wako.
Hata mtoto ana ujauzito.
Toba roho yangu. Sasa una mpango gani? Lakini kwanza yule mwanaume anajua kwamba una ujauzito
Anajua kabisa.
na anajua na mtoto wako ana ujauzito,
Unajua yule kijana ni mjanja mjanja. Mungu tu anamuona.
eh? Ehe. Na una mpango gani sasa?
Mpango basi naeleweka, bado najiuliza. Sijui niitoe, sijui nizae. Mimi lakini mawazo yangu yananituma nitoe. Nikiangalia kuzaa umri umeenda. Sasa najiuliza mambo mengi hapa. Ila najua nitajua la kufanya baadaye.
Hapana shoga yangu, sikushauri kabisa kutoa ujauzito, ukizingatia we umri umeenda na huo ujauzito wa utu uzima. Ukipoteza maisha wakati huyu mtoto anakuangalia, lazima utafute mbinu nyingine ya kufanya.
Ngoja nitafikiria cha kufanya.
Sawa, ikiwezekana ama kabisa umwache mtoto uende, siku ukizaa urudi.
Sasa nitajua la kufanya.
Sasa mbona unakaa kimya? Nafika hapa kimya. Anyway, unatumia kinywaji gani leo? Cha siku zote.
Sijaja kutumia kinywaji chochote hapa. Jambo lilonileta hapa ni jambo hili. Onyango, wewe kutembea na mamangu.
Nini?
Mamangu. Wewe Jessica umjue? Umjui Jessica wewe?
Ah, kumbe Jessica. Kumbe ni mamako yule.
Ni nani akushangazi yako? Ulikuwa hujui ni mamangu?
Kumbe mamako.
Kwa nini mama kunizalilisha hivyo wewe?
Sasa tulia nikueleze basi taratibu.
Unieleze nini nielewe Onyango? Unieleze nini?
Kumbe shida ndo hiyo. Yaani ndo maana umekaa kimya muda wote.
Kwa hiyo unaichukulia jambo hili eh?
Sikiliza basi nikwambie. Mimi Jessica namfahamu. Lakini unisikilize na mimi.
Nikusikilize nini ili nielewe nini utakachoniambia?
Hayo mambo ni ya kuongea kati yangu mimi na wewe, na ndio maana tuko hapa. Sasa ndo yaani
Kwa hiyo unalichukulia poa hili jambo, si ndio?
hapana, sio poa. Kwanza mimi nilikuwa sijui kama yule ni mama yako.
Halina uzito kabisa kwako. Hivi wewe.
Alafu yani kama hujui Jessica tabia yake, ni kama Jessica ana dawa hivi anavuta anavuta.
Dawa gani? We, jishikilie, kuwa na adabu. Yule ni mama yangu.
Sawa.
Kuwa na adabu Onyango, yule ni mama yangu mzazi mimi, sio mama wa kufikia.
Ni sawa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe hizo hasira, mimi sasa we, haya, mimi na wewe kwani tuna baya gani? Kwa mama yako tu, yeye si mama yako. Lakini alafu singekuwa unachukia sana kwa sababu mama yako kama nikutoka naye nimetoka naye mara mbili na izidi hiyo.
Hivi una akili wewe zinafanya kazi?
Mara mbili tu.
Una akili timamu wewe?
Sasa ya nini baby? Mbona unakuwa hivyo? Wewe unajua mimi jinsi gani mimi na wewe tunavyopendana.
Hebu kuwa na adabu basi japo kidogo.
Bahati mbaya tu.
Bahati mbaya gani? Yaani mimi hamna kitu kinaniuma kama hicho. Yule ni mama yangu mimi.
Sawa basi, taratibu.
Mama hivi.
Mimi hata sijui nilifikaje kwa mamako sasa yule. Na hakuna mwanaume yoyote ambao unamjua hapa angekuwa na uwezo kwamba ana akili timamu atembee na mama na mtoto. Umeona mpenzi wangu? Alafu unajua anavyokupenda na unajua vitu vingapi mimi nakupa. Eh?
Kwa hiyo ulivyoona kunipa mimi haitoshi, ukaamua umpelekee na mama yangu mzazi, sio?
So hivyo unajua sisi, mimi kwenye harakati zangu nakutana na watu wengi. Na laiti kama ningejua yule ni mama yako kabisa kabisa kabisa. Hizo ni amgani hizo? Yaani mama na mtoto kweli? Kwa hiyo mimi sina akili kichwani, na maana mimi sio timamu kabisa.
Onyango, yule ni mama yangu mzazi. Inaniuma, unajua inaniuma.
Sawa, naelewa, lakini
Nafanya mambo mengi ya ovyo lakini sio hilo. Kushare bwana na mama yangu mimi mzazi.
taratibu basi, taratibu. Si ni mama yako, ningekuwa nimekwenda nje tofauti sawa, lakini sasa
Nini? Kwa hiyo unamaanisha nini kusema hivyo?
basi hapana, nakuelewesha tu. Yaani hapa kinachoendelea ni kwamba mimi nakuelewesha wewe, sio kwa nia mbaya, hapana, ila fanya kunisamee basi tu, si ndio? Ushanisamee eti. Samee, unajua mimi nikikukosa wewe si bora tu maisha yaishie hapo hapo.
Onyango, nakupenda na unajua hilo. Ni mwanaume ambaye nilikuwa namuomba Mungu kila siku anipe. Naomba nikuombe kitu kimoja. Kama kweli umeachana na mama yangu, hauko naye tena, naomba tuanze maisha mapya. Tuanze ukurasa mpya Onyango. Naumia, naongea naumia, lakini vile nakupenda.
Sawa, usijali. Usijali.
Nikusamehe.
Asante. Nimekumisi.
Mi nimekuelewa. Pia nikushukuru kwa hizi taarifa ulizoniletea. Unajua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana sana, na siwezi kusema niachane na mume wangu kwa sababu ya haya mambo madogo madogo ambayo hata mimi mwenyewe naweza kuyatatua. Lakini kinachoniuma ni kwamba hata hao wanaodeti na mume wangu, yani hawajui ni nini au madhara yake baadaye atakuja kuyapata. Nimetukanana na wanawake wengi sana mpaka kufikia hapa, lakini haya mambo yana mwisho. Utagombana na wangapi? Utapigana na wangapi? Ha? Inafika hatua unaacha tu kama yalivyo. Lakini nachojaribu kutaka kukifanya ni kuwasaidia wao. Siwezi kumtafuta mwanamke mimi kwa sasa nikagombana naye au kupigana naye, hapana. Sijui hata niongee nini au niseme nini, lakini nitajaribu kufuatilia na kwenda kwao kuongea nao kwa uzaidi.
Kwa karne hii mwanamke unachukuliwa mume na bado unaongea tu kawaida, unachukulia kawaida. Yaani ningekuwa ni mimi ndo nimechukuliwa mume wangu, nisingekubali. Aisi, hapana. Katika watu niliowaona katika hii dunia hii, wewe wa kwanza. Unanishangaza.
Naelewa kama kugombana, kupigana, nimegombana na wengi sana. Nikushukuru sana kwa hizi taarifa ulizonipatia.
Nitajaribu kuzifanyia kazi kama ulivyonieleza.
Haya, mimi naenda.
Shukrani.
Haya.
Kwaheri.
Wenyewe. Odi.
Karibu.
Kumbe upo.
Nipo karibu.
Asante, habari?
Nzuri za kwako?
Salama, kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Tuendelea vizuri, tumshukuru Mungu.
Ndio. Sasa mi huu mguu wa kwako.
Ndio.
Nimekuja kwa sababu simu zako hazipiti na muda umeisha. Nimekuja mara mbili sijakukuta. Sasa afadhali nimekukuta leo.
Yaani umeniwahi tu kidogo. Nilikuwa leo ilibidi nije kwako. Kwa sababu nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa sijakaa nikatulia. Ila leo nilitaka nije nikuelezee kuhusu hii nyumba.
Mambo kuhusu hii nyumba? Mambo gani?
Ndio. Kuna mambo ambayo yako hapa kwenye hii nyumba, mama. Kwa kweli tumevumilia, tumeshindwa. Hao wapangaji walioleta hapa, mtu na mama yake. Kila siku ni ugomvi. Kila siku ni kelele, hatulali. Kila siku ni ugomvi, kuna bwana sio anashia naye huko. Yaani ni umalaya tu ndio wanaofanya mtu na mama yake humo ndani. Kwa hiyo sisi humo hatulali. Alafu pia tuna watoto wadogo hapa. Kwa hiyo funzo wanavyobishana bishana hapa na watoto wanakuwa sio vizuri. Kwa hiyo yani ni ubishano yani mkubwa sana.
Lakini sasa binti, hiyo ndo sababu ya mimi kutoniletea hela yangu, kwa sababu ya fujo za mpangaji mwenzio.
Shida sio kukuletea hela. Nilikuwa na mambo mengi ambayo yamenikwamisha mpaka hapa nilipofikia.
Lakini kelele za nini wakati kila mtu ana kwake? Wewe una kwako na yeye ana kwake. Sasa kelele zinakuwaje?
Kelele zipo kwa sababu mimi nasikia kelele zao kwangu. Na ukija kuenda kuwaambia wao ni mabishano tu, ni kujibu dharau, kujibu kejeli. Umeona? Sasa mimi nachoomba, kama huwezi kuwahamisha wao, mimi nihame. Mimi siwezi kulipa sehemu ambayo ina kelele, sikai kwa amani. Kila siku ni vurugu tu.
Lakini hiyo haikuwa sababu ya wewe kutoniletea hela yangu.
Na ndio maana nikwambia hivi, umeniwahi. Kama usingekuja wewe, ningekuja mimi. Nilikuwa na mambo mengi, kwa hiyo nilikuwa sijakaa nikatulia. Mambo yalikuwa ni mengi.
Lakini sasa mimi hiyo habari siwezi kufanya ni mfukuze mpangaji mwingine kwa sababu yako. Kwa hiyo sasa wewe nilipe hiyo hela yangu, kama unanilipa, kama unilipi uchague moja, aiza uondoke, kwa sababu mimi kwa ajili ya mpangaji mmoja ambaye kesho atakuja, maana wengi walikuwa kwenye hii nyumba, unijui kabisa na unielewi. Yaani miezi 6 yote nimefanya usamaria, nimekusubiri kama binti yangu, mtu anayejua maisha, kukwama kupo, nimekufata, nimekutafuta mwenyewe, nimekuja. Leo hii unaanza kuniambia hujaniletea hela kwa sababu ya kukwama, lakini unaweka na sababu za mpangaji mwenzako kuwa ndo sababu.
Ili tuishi kwa sasa jamani, kama nyumba ni ya kwako na sisi tuna uhuru kwamba tuseme kitu kinachotusababisha hapa tuwe hivyo. Umeona? Yaani hatukai kwa amani kwa sababu ya watu wawili tu. Alafu mimi nalipa, yani nilipe hela yangu bado niteseke tena na nyumba ya mtu. Kisa nini?
Na ndani ya miezi 6 hiyo ulikuwa wapi kutoleta? Ina maana hizo kelele zimeanza leo? Sitakuwa umezisikia tokea umehamia hapa. Sasa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili hujaniletea sababu ya malalamiko kuhusu hao majirani. Hujaniletea sababu ya kelele, hujaniletea nini? Umepita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hela hujalipa. Mama nitakupa, mama nitakupa, mama nitakupa, mama nitakupa. Mwanangu nakusubiri. Mama nitakupa. Umefika mwezi wa tatu, umeenda mwezi wa nne, umeenda mwezi wa tano, umeenda mwezi wa sita, mpaka umeisha. Bado mimi mwenyewe kiguna njia nakuja kukutafuta. Hujaniambia hizo sababu. Leo hii nimekukuta ninakwambia unaanza kuniletea sababu zako za kukwama, lakini bila kuwasahau majirani na kelele zao kwamba sababu ya kukwama. Hapo ulikuwa mpangaji mzuri kweli we binti.
Ulikuwa unataka kuishi kwenye nyumba au ulikuja tu kwa ajili ya lengo lako miezi 6 umalize bila kulipa, utoe sababu uondoke bila kunipa hela yangu? Hebu niambie, imekaje
Kwani nilikuwa hebu kwani nilikuwa sikulipe?
hivi? Kinachotaka kukuondoa na kukufanya usinipe pesa yangu ni hizo kelele ambazo hawa wamekuwa nazo, unadai zinakusumbua, au ni changamoto zako za maisha?
Kelele.
Ni kelele? Kelele. Sasa hizo kelele, we binti, basi kama ni kelele inakuwa ni miezi 6.
Wanatunyima amani. Yaani kila siku wao ni ugomvi tu. Yaani kila siku wao ni mzozo, wao ni kupigana, wao ni kugombania wanaume. Kuna mwanaume sio wanashare naye, wanashare wote mama na mtoto. Yaani kila siku ndio hizo kelele za huyo mwanaume. Kwa tuna amani, tulale.
Ina maana mama na mtoto wote wanafanya biashara ya wanaume?
Ndio hivyo.
Na hiyo imeanza lini? Kwa sababu mimi sijawahi kuisikia kwa mpangaji yeyote yule.
Yaani tokeo wamefika hapa, wao ni kelele. Wapangaji wengine si hawashindi. Au wengine hawalali hapa, ndio maana wao hawazisikii. Umeona? Lakini sio kwamba wao hawakeleki pia, wanakeleka sana.
Hebu basi nielezee kwa urefu zaidi, yani nipe picha, nipe uhalisia, nipe.
Yaani ni hivi. Kuna mwanaume huyo ambaye wanashare mama na mtoto wake. Umeona? Na nasikia huyo mwanaume amewapa mimba wote wawili. Kwa hiyo wao ndo kila siku wanagombana, mara mama anamwambia amwachie, mara mtoto naye anamwambia amwachie. Yaani ni tafrani humo ndani. Kila siku ni mzozo. Yaani ni drama juu ya drama. Hatulali, yaani humu ndani hatulali.
Lakini sasa hivyo mimi naona ni changamoto inayotatulika, lakini ni vitu viwili tofauti. Labda kama sijaongea la kwangu kutokana na hayo ulionieleza, hebu naomba uniambie, wewe kutoniletea hela yangu ilikuwa ni kwa sababu ya hizi changamoto au wewe kuna namna uliokuwa umekwama kwenye?
Ni vyote tu.
Ni vyote?
Vyote changamoto, pia nilikuwa busy na utafutaji, si unajua utafutaji. Pia na hizo kelele.
Basi sasa kwa sababu ni hivyo, lakini ilikuwa inabidi unipe taarifa julishe.
Na ndio maana nilisema kwamba umeniwahi. Yaani nilikuwa leo kwa sababu leo nimekaa nimetulia, ndio ningekuja kwako kukuelezea kila kitu.
Miezi 6 binti, unasema nimekuwahi huu wa 7. Kweli?
Hamna mama, ni changamoto tu.
Changamoto. Basi tufanye hivi, kwa sababu nilikuwa sijalijua hilo ulilonieleza. Kama upo tayari kuendelea kukaa hapa, basi mimi nikupe miezi miwili, kwanza mwezi mmoja, ili ndani ya mwezi mmoja nitafute namna ya kuwatoa hao watu hapa, kwa sababu mimi mwenyewe hiyo hali siipendi. Inaweza ikasababisha kesi humu, wakija kuuana basi na mimi nakuwa hatiani. Umenielewa? Hiyo ni kesi nyingine. Lakini kitu cha pili, kama utakubali na kama unaendelea kukaa humo ndani, mimi nikupe miezi kwanza mwezi mmoja, ambapo huo mwezi mmoja mimi nitafute utaratibu wa kuwahamisha hawa kwanza, nitoe hiyo kero. Lakini nikuongezee tena miezi hii miwili, unitafutie hela yangu ya nyuma. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Lakini ndani ya miezi 6 inayokuja, ambayo utaanza sasa upya, unayoingia tena mkataba mwingine, baada ya miezi 2 ulipe tena hiyo ya kuendelea.
Sawa. Hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Ehe, basi. Na wameenda wapi hawa sasa hivi? Mbona hamna mtu? Maana ningeenda kuongea nao sasa hivi.
Utakuwa umeenda kudanga.
Kudanga? Sasa hili nalo jipya. Ehe, vipi kuhusu wapangaji wengine hapa?
Wako vizuri, tunaishi vizuri tu hapa. Kwa hiyo hamna tatizo lolote tofauti na hao wawili tu.
Na vipi kuhusu maji ya bili hamsumbuki na umeme hamsumbuki?
Hamna hiyo, hamna wasiwasi wala umeme, hamna wasiwasi. Hamna wasiwasi.
Basi sawa. Sasa kitu kingine, mimi ninafikiri baada ya hapo ndo nitakuja sasa turekebishe mkataba, lakini bado kuna sehemu nyingine nimezunguka kule nyuma, kuna sehemu inahitaji kurekebishwa ili nione namna gani ya kuwafanyia utaratibu.
Wa kuongezea upande mwingine rangi na kuwafanyia hapa. Kuna vitu nataka niweke humu ili paendelee kuwa pasafi zaidi. Si ndio?
Ndio, ndio.
Na basi watoto hawajambo.
Hawajambo.
Na mmeo wapi?
Umeamua uje uishie nje. Umeamua uishie nje, hutaki hata kuingia ndani.
Sasa hamna, labda tu nitie baraka kidogo niingie, maana sio vizuri.
Haya, karibu. Mama kala.
Hii mita vipi?
Iyo, iko vizuri tu mbona? Haina tatizo.
Sawa, maana hapa hii fundi alisema kurekebisha. Hebu ngoja kwanza ni jaribu kwa na simu nimeisahau. Basi mimi nitakuja kumpigia, alafu atakuja muangalie ili zoezi linaendaje, ili arekebishe hii mita, alafu ndo aje atengeneze na hapo apatengeneze, arekebishe, alafu apake rangi na humu. Sinaona kuna michubuko humu kama hii. Basi sawa, mi ngoja niingie ndani kidogo.
Haya, karibu.
Karibu. Chakula kitamu eh? Kwanza kabisa nakushukuru kwa kukubali wito wangu kuwa pamoja. Sasa nikwambie kitu ambacho hujawahi kukijua ni nikiwa na wewe tunakula na shiba kabla hata ya kumaliza chakula. Unapenda sana samaki? Mbona niangalie? Kuna shida?
Nifuate juisi. Nifuate juisi.
Oh, kweli. Nilisahau kuagiza. Basi fuata juisi.
Karibu.
Subiri, subiri basi. Yaani mara moja moja nakulisha eti? Basi mpenzi, unajua lazima nikulishe tu.
Acha tu nijilishe.
Kula basi, kula basi.
Najilisha.
Aya basi jirisha haya. Na maana mimi nakupa chakula.
Nini hiki? Ha? Nini hiki? Hiki nini? Nini hiki? Ha?
Hizo si ni dawa za kuongeza hamu ya kula.
Nini?
Vidonge vya hamu ya kula.
Dawa kuongeza hamu ya kula.
Nimekusaidia kwa sababu siku hizi naona ulaji wako sio mzuri.
Vile vile na wewe ulaji wako sio mzuri. Kula. Kula wewe.
Sasa mbona unanizalisha kwa watu? Mbona unafanya hivyo kwa watu?
Kula. Si hamu ya kula. Kula na wewe tuone. Usicheze na akili yangu. Unanielewa?
Hivi vidonge vya kula?
Ongea taratibu basi.
Wewe.
Ongea taratibu sasa.
Kwa hiyo umeniita hapa ili uje utoe mimba yangu.
Hapana.
Kwa hiyo umeamua kuua kiumbe ambacho hakina hatia, si ndio? Eh?
Wewe nisamehe tu.
Nikusamee tu. Unachukulia simple eti?
Nisamehe basi. Ongea taratibu basi.
Onyango. Nimekuvumilia vya kutosha. Wewe. Nikuitie polisi?
Samehe.
Nakuuliza nikuitie polisi?
Sasa nikifungwa na faida gani?
Ningekufa. Ha? Ningekufa. Onyango, naomba unisikilize nikwambie. Umempa mamangu mimba, nimekaa kimya. Usifikiri sijajua hilo jambo. Nimekaa kimya sijakwambia chochote. Umenipa mimba, umeona haitoshi, unataka kuitoa.
Nisamehe basi.
Mbona umekuwa katili hivyo wewe? Kwa hiyo umezamilia kabisa kutoa hii mimba. Ha? Onyango, hii kiumbe kimekosea nini? Wewe
Basi fanya kunisamehe.
ningekufa.
Hapana, huwezi kufa, fanya kunisamehe basi.
Siwezi kufa wewe Mungu, si ndio? Mungu mtu unayeamua sasa kupanga maisha ya mtu, leo ni muue, leo nifanye. Umeniita tuwe chakula cha mchana ili unifanyie hii, si ndio?
Samehe.
Ndio mtego wako huu.
Samehe.
Sasa basi, kwa taarifa yako, huu ujauzito si utoi. Unaelewa?
Na hii nimeferi.
Yaani shoga yangu umeniwahi. Nilikuwa nakutaka kukupigia simu sasa hivi. Nataka nikuulize, hivi umepata chumba? Ehe, ishia hapo hapo, yaani usitafute chumba sehemu nyingine shoga yangu. Nataka yani nimeshawafanyia fitna hawa majirani zangu ili waame wewe uingie. Unajua siwezi kukaa mbali na wewe. Tena kaja huyu mama mwenye nyumba nimemshushua, yani nimempanga, nimempa maneno ya kuharibia wale ili awafukuze. Nimemwambia kila kitu, yani uchafu wao wote nimeutema, yani nimempa, yani ndani ya mwezi mmoja wanahama. Kama hawaami mimi kodi simlipi. Yani we tulia, yani kaa kwa kutulia, yani vumilia. Yani ndani ya mwezi mmoja naamini, kwa sababu yule mama nimeshampanga, nimeshampa maneno ya kuwachonganisha ili tu waondoke. Shogangu uingie. Sasa hivi wewe unanichezea mimi? Ha, wewe sishindwi na jambo. Ah, wewe mjini hapa tunaishi kwa formula. Kwanza tabia zao zimenichosha mimi. Kila siku wao na mwanaume, wao na wanaume tu kusha. We aibu gani mama na mtoto anashare bwana mmoja? Nimewachonganisha huko ili waache na waondoke kabisa. Yani nimewashiba wale, nimewashiba, sitaki hata kuwaona. Hamna wala hata sikupangi. Ninachokwambia ni uhakika. Mama mwenye nyumba amekuja leo leo, yani leo leo nimetoka kuongea naye. Umeona? Nikamwambia machafu yao yote ili mradi tu wao waondoke. Una wasiwasi na nini sasa? Yaani hapa ni full package, unanijua sinaga mbambamba mtu wako. Yaani hata usijali kwa namna yoyote wale wanaondoka. Kwa sababu yule binti ni anadharau, ana kiburi, yaani ashanitukana mbele za watu, ashanidhalilisha. Kwa hiyo nitafanya kila filigisu waondoke tu. Yaani wala hata usijali. Mimi nitakujulisha.
Sawa, hamna shida. Basi poa, baadaye basi. Haya.
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, na nimekuja kwa lengo zuri tu, yote ni kwa sababu yako. Nafahamu au nahisi bila shaka hujawahi kupima afya wewe na mume wangu, na hujui afya yake, wala najua na wewe kwa sasa hujui afya yako. Kikubwa zaidi kilichonileta hapa, nilitaka nikujuze au nikupe taarifa kiufupi kwamba mume wangu mimi ameathirika. Ameathirika, yani kiufupi mimi na yeye ni waathirika wa ukimwi.
Nini?
Najua itakushangaza sana, wala hutoweza kuamini kiharaka, lakini huo ndio ukweli.
Dada, kama unataka niachane na mume wako mimi naweza kufanya hivyo.
Tupo kwenye dozi sasa hivi miaka 4. Nimesikia fununu huko, maneno, na nilitaka nikujue zaidi, na ndio maana mpaka sasa niko hapa kwa sababu yako. Isitoshe nimesikia wewe ni mjamzito. Pia mamako nimesikia na yeye ni mjamzito, ambao nyote mnashare mume wangu mimi. Na mimi sikutaka yani uharibikiwe au mtoto aje aharibikiwe baadaye. Nimekuja hapa kukushauri uende uangalie afya yako, kama umeathirika au bado uko vizuri. Na kama hujaathirika, ili ujue jinsi gani ya kufanya ili usiweze kupata hayo maambukizi ya ukimwi. Au kama tayari ushaathirika, basi tujue namna ya kuweza kutunza hao watoto, wewe pamoja na mamako. Lakini kweli mimi na mume wangu ni waathirika.
Acha bana, usinifanyie hivyo.
Najua kwako ni ngumu kuamini, ndio maana unasema hivyo, ila ya kupaswa kuamini.
Kwanza basi naomba nikushukuru kwa kunipa hiyo taarifa. Maana sio jambo jepesi kulipokea. Sitaki kuamini kwanza bado. Ila nikushukuru kwa kuwa mwema kwangu. Unajua sio wanawake wote umegundua natembea na mume wako unifuate kunipa taarifa kama hiyo. Ila mume wako hakuwahi kuniambia kama ana mke. Hakuwahi kuniambia kama ni mume wa mtu. Yaani nilikuwa sijui kama ana familia kiujumla.
Asingeweza kukuweka wazi kwa sababu alikuwa anakutaka. Kwa hiyo asingeweza kukuambia ukweli. Wanaume wengi ndo walivyo, wala hata sio wewe peke yako. Nishawasaidia wengi sana. Na ndio maana sio ajabu kuja hapa kukupa hizi taarifa. Najua umepata mshangao sana, umeshangaa. Kwa nini naongea hivi, ingawa umenichukulia mwanaume wangu nini, lakini kilichonileta mimi hapa sio hicho. Kuja kukupa hizi taarifa, wala sio za utani, wala kuja kukudanganya ili uachane na mume wangu au nini, la hasha. Kama ingekuwa ina uwezekano, basi mngejaribu kucheki afya nyote ili ujue kama mimi haya maneno nayoongea ni yana ukweli ndani yake au la.
Ila mimi nakushukuru, ushauri wako ulioniambia yote nitayafanyia kazi.
Jitahidi sana.
Nitalifanyia kazi. Asante.
Basi sawa, tutazidi kuwasiliana. Mume wangu, karibu chakula.
Hivi nikuulize kitu kimoja. Ungelikuwa ni wewe ujasiri wa kula hicho chakula ungeutoa wapi?
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua mimi ninachokifikiria hapa? Wewe unajua mimi ninachokiwaza mimi? Nikuulize. Hivi watu wangapi wameathirika kama sisi? Je, ni wote wanaojitangaza kwamba wameathirika?
Nataka unijibu. Ni wote ambao wanajitangaza wameathirika? Wewe unapokwenda kwa watu ukaanza kunitangaza mimi, sawa, nimeathirika, virusi nilivinunua, nataka nikuulize. Wewe unavyoambia wale kwamba nimeathirika, mimi nimenunua virusi, nakuuliza. Sasa hivi unaniletea chakula nile kwa kipi? Yaani na furaha gani mimi? Nakuuliza. Sio vizuri ujue. Msitaki kuonyesha wanaume wengine kwamba hawana akili. Yaani usitaki kunifanya mimi nikawa mnyama. Mimi sio mnyama. Haya, umeenda umewaambia wapime afya na mimi. Hivyo virusi mimi hapa nimevinunua. Kwa nini unanichafua mume wako? Kwa nini unatumia nguvu sana kunichafua? Ndio imeshatokea. Wewe kama mwanamke, njoo tuzungumze. Njoo tuongee mimi na wewe. Kwa ni lini umekuja kuongea na mimi? Lini umekuja kuongea na mimi nikakataa wewe usiongee na mimi? Inakuwaje wewe unakwenda kuambia mimi nimeathirika? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unanitangaza kwa watu? Yaani unafikiri watu wananichukuliaje mimi? Wananionaje mtaani? Au unafikiri hapa ni sisi pekee yetu ndio tunaishi na VVU, si ndio manake? Kwamba sisi, mimi na wewe peke yako ndio tunaishi na VVU. Kwa hiyo unajihisi kwamba uko sahihi kumwambia kila mtu afya yetu? Yaani unaona uko sahihi? Nataka nikuulize, please niambie. Unaona uko sahihi wewe kuambia watu mimi na VVU ni sahihi? Nataka uniambie ni sahihi. Ujui wewe ndio unaanza kuninyanyapaa mimi.
Mume wangu, sijakutangaza. Ulitaka mimi nifanye nini? Make wewe hujawaweka wazi toka mwanzo. Ulitaka mimi nifanye nini?
Okay. Ni sawa. Kwa hiyo unaisuma wasaidia, si ndio?
Unayafanya unaona uko sahihi?
Yapi?
Unajijua kabisa wewe ni mwathirika. Kwa nini unataka kwenda kusambaza magonjwa kwa watu ambao bado hata hawajaathirika? Kwa nini huna huruma wewe? Ulitaka mimi nifanye nini labda?
Sawa, sawa. Nimefanya kosa. Ni kosa kupenda, kwani wenye HIV hawapendi? Nimekufanyia kosa kama mke wangu. Ni sawa, njoo tuongee vizuri. Mimi ni binadamu pia, ninaweza nikakuelewa, lakini kwa nini uende kuwaeleza mimi na VVU? Hata kama unawasaidia, ni kwa nini uwaeleze mimi na VVU?
Mimi na wewe nani anayemkosea mwenzie? Ha? Ushasikia wapi mimi naenda kukuchiti na mwanaume mwingine? Kwa nini unanifanyia mimi hivyo? Sawa, umeenda huko umetembea na mama na mtoto, mume wangu hata aibu huoni. Ha? Kwa nini unakuwa hivyo? Na isitoshe nasikia wenyewe ni wajawazito. Unategemea nini kwa wale watoto? Ulitaka mimi nifanye nini? Kwa nini unakuwa mwanaume mwenye roho mbaya, huna hata huruma? Wewe huwezi kutulia kwenye ndoa yako mpaka kutapatapa huko.
Shika juisi yako. Ninachokuomba ni kitu kimoja, punguza kunitangaza kwa watu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ndio umekataa kula chakula?
Kula mwenyewe.
Sijakuelewa. Usiku huu. Namchukia kweli kweli. Kufanya nini tena? Mama yangu guest usiku. Kwa kumchukia weka kando, yule ni mama yangu, niambie mnachoenda kufanya ni nini kwanza. Si mmeshaachana nyie? Ndio, ila nataka kujua ni nini. Hapana. Mimi nahisi kitu kimoja unasema. Basi niambie kabla hujafanya ni nini. Surprise gani wewe niambie kwanza nijue.
Ndio namchukia, lakini niambie ili nijue ni nini, hata nikija kupokea nisishtuke. Surprise. Halo? Halo? Nikatia simu. Na nia nzuri kweli sidhani. Kivyovyote wewe ni mama yangu, inabidi nimsaidie.
Kunywa? Siku hizi umepunguza kunywa eh? Nataka nikuondoe wasiwasi. Nitahakikisha kwanza nitakupa tiketi ya ndege. Naona umefurahi. Unajua kupanda mwewe ni burudani sana, au sio? Okay. Pia nahitaji nikupatie kiasi cha pesa. Ili sasa utoke umpishe mwanao. Yaani muwe mbali kidogo na mwanao ili jamii iliyotuzunguka isikuelewe wewe vibaya na mimi ikanielewa vibaya, kwa sababu unaona kiumri kidogo umekimbia kimbia. Lakini kwenye mambo mengine unajua jamii haijui kama unanipeleka peleka. Eh? Yaani umri wako ulisema una miaka 48. Lakini vitu unavyovifanya ujue vya binti wa miaka 20 unapeleka, unapeleka, unapeleka. Hatari. Okay. Kwanza umenikubalia
Nimekukubalia.
vizuri, vizuri, vizuri. Kunywa ukae vizuri ili unipeleke mchezoni.
Na kama nakataa sasa hivi, yaani nasikia kama nimechoka choka.
Inakataa. Choka ili unichoshe. Basi pumzika kidogo. Yeah, pumzika.
Acha nipumzike.
Pumzika, pumzika kidogo. Unajua hii pombe inakuwa pumzika eh.
Dada, hivi unajua kuna tukio la mauaji linaendelea hapa kwenye hoteli yenu?
Nini?
Tukio la mauaji linaendelea hapa. Bwana anayekuja naye kila siku hapa yuko na mama yangu. Naomba uniambie kwa room namba ngapi?
Unasemaje?
Naomba uniambie kwa chumba namba ngapi? Kitu chochote kikimpata mama yangu, nitahusika kwa 100%. Naomba uniambie kwa chumba namba ngapi sasa hivi? Onyango, unafanya nini mamangu? Unataka kumuua mamangu? Pisha hapa mjinga wewe.
Uko chini ya ulinzi.
Mama.
Kaa chini hapo.
Mama.
Uko chini kwa mama kusema waje.
Mama. Mama.
Uruhusu kuongea chochote au chochote.
Mama. Amka basi mama, amka nimefika mama.
Soma.
Mama. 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 Amka umeze dawa. Pole.
Malizia.
Mwanangu, nimeamini zimu likujualo, zimu likujualo alikulika kuishi. Mwanangu, leo ndio kuwa mkombozi wangu. Sistahili mimi, sistahili kuwa mtu mwema. Nimekuwa mama mchafu, sio mama wa kuigwa. Mwanangu, sijakuandalia hata maisha ya kesho, sikukuandalia mwanangu. Nimekuwa ni mama wa kushindana na wewe, kizazi changu. Haya mahangaiko na mateso, nimejiandalia mateso.
Mama, usilie. Usilie mama. Wewe ni mama yangu, utabakia kwa mzazi wangu, sawa? Usilie. Haya yaliyopita mama yashapita. Najua tumepitia mengi. Umenikomaza mapema, nimewajua wanaume mapema mama. Ila mama yangu ishapita, si ndio?
Mwanangu, aibu nitaiweka wapi mimi?
Hakuna haja mama.
Ili tumbo nitaliweka wapi mimi?
Haya yote tumefanya mama. Hivi mama, ungekufa?
Najuta,
Sijilaumu sana.
juta mwanangu. Sina.
Watoto tutalea mamangu. Vipi kuhusu afya? Dunia sasa hivi imeharibika. Tunajuaje yule bwana kama alikuwa na afya nzuri? Kama ameweza kufanya haya mambo, ina maana ni mtu ambaye hajali afya yake. Huwezi jua kama alikuwa ni mzima au sio mzima. Leo hii tukijikuta tumeathirika mamangu, tutaishije? Sawa mama, watoto tutalea. Vipi kuhusu afya? Tunamwamini vipi yule bwana kama alikuwa salama? Kama aliweza kutenda tendo la namna hii? Yule anajali kuhusu afya yake au wewe mwenzangu ushapima naye afya?
Hapana,
Tutaishije mama?
ndio hivyo tu, itabidi tupime afya zetu ili tuweze, kama tutakuwa tumeathirika, basi tuweze kupata dozi na tuweze kulea watoto wetu ambao watazaliwa. Tukishapima tukajua afya zetu, nadhani tutajua jinsi ya kuwalea watoto.
Ili ufundisho hata kwa mama wengine.
Ndiyo mwanangu,
Ungenilea kwenye misingi iliyonyooka tusingefika hapa mama yangu. Ila haya yote pia
ndio maana mwanangu nasema unisamehe.
kusamehe kusamehe mama. Je, tunaishije kwenye hii jamii? Jamii inatuchukuliaje sisi? Kwa hiyo ndio alionikuta rafiki yangu. Mimi Mungu alinisaidia nikajifungua salama. Ndio unakiona kiumbe hichi hapa.
Ila mamangu alipata kifo cha mimba akawa amefariki. Kutoka baada ya mamangu kufariki mambo yangu yakawa yanaenda hivi hayaeleweki. Nimepitia kipindi kigumu sana sana. Nimeishi maisha magumu. Nimefua mimi, najizunguka kwenye majumba ya watu nafua, naosha vyombo, napika. Yaani kazi zote zile. Hivi si unajua nilivyokuwa lakini.
Naelewa.
Hostel Queen wote dada nilitupilia mbali. Nimeishi maisha ambayo kiuhalisia haielezeki. Ila mpaka hapa namshukuru Mungu kumfikisha hapa huyu kiumbe, sio kazi rahisi. Ila nimepitia mambo magumu sana. Kila kitu nilichokuwa nacho niliuza.
Pole sana rafiki yangu. Nachoweza kukwambia wewe, rudi huko kijijini kwa babu ukatulie. Kikubwa hapa ni ukamlee tu mwanao, maana huwezi jua akija kuwa mkubwa atakuwa nani. Kwa hiyo kaa, tulia, pambana kwa ajili ya mtoto wako. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, tutakuwa tunawasiliana.
Haya mpenzi wangu, pia niende, tutawasiliana Mungu akipenda.
Amina.
Maana hata hiyo simu basi nayo rafiki yangu.
Aisee, pole sana rafiki yangu.
Haya mpendwa. Twende.